Kwa hao wachezaji nafikiri ukiwapata kwenye ligi, swala la kwanza linakuja wakisha kuwa Watanzania, kuna faida ambayo the taifa tunaipata kutokana na ule mchango ambao tutakuwa tunaupata kutoka kwao, sio? Kwa sababu kwanza itaturahisishia machaguo na kuwa na wingi wa wachezaji ambao watakuwa wanatupa matokeo chanya. Mfano mzuri tunamtaja mchezaji kama Kibu Dennis, sio? Ni mmoja kati ya wachezaji ambao si mzaliwa wa Tanzania. Ilifanyika process ya yeye kuwa Mtanzania, mwishoni akawa Mtanzania. Na kuna nyakati tumenufaika kupitia Kibu Dennis Prosper, sio? Na hata Simba ile wananufaika kama mchezaji mzawa. Faida ya kwanza ambayo wanaipata, kodi ambayo wanamlipia kama mchezaji mzawa ni tofauti na inayomlipia mchezaji wa kigeni. Hiyo ni moja. Lakini mbili, Simba hivi sasa inawezekana Kibu Dennis angekuwa ni mchezaji wa kigeni, maana yake kuna wachezaji ambao wasingekuwepo kwa Simba hivi sasa, kwa sababu nafasi ya wachezaji wa kigeni ni wachezaji 12. Unapokuwa na wachezaji 9 wa kigeni na kubadilishwa kuwa wachezaji wa kizawa, maana yake inatoa nafasi kwa wachezaji wageni kuendelea kuingia. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tukija kwangu mimi ukiniuliza sasa kwenye upande wa namna gani ambavyo shirikisho la TFF litatunufaika nao wachezaji, kwanza ni kukwepa kodi ya wachezaji, kwa sababu unavyowalipia wa kodi maana yake inaenda inaingia kwenye process za kuzalisha wachezaji ama inaingia kwenye mahitaji mengine. Maana yake hao ni wachezaji wa kigeni ambao wanalipiwa ada kubwa kuliko mchezaji yoyote wa ndani. Sasa kama wachezaji 9 wote wanaweza wakapewa kibali cha kuwa wachezaji wazawa, kama Simba kuna ada ambayo alikuwa anawalipia wachezaji hao ilikuwa ni kubwa, maana yake itapungua na kiasi kitakuwa ni kidogo.
Kwa ni faida hii.
Hiyo ni faida kwa Simba, lakini ni hasara kwa TFF, kwa sababu TFF inatarajia kupata mapato kutoka kwa wachezaji ambao wanasajiliwa kutoka nje ya nchi, sio? Lakini wanavyokuwa ni wachezaji wazawa, kama shirikisho kuna kiasi cha pesa ambacho kitapungua kukipata kutoka kwa wachezaji ambao walipaswa kuwa wanalipa kiasi hicho ambacho kinapaswa kulipwa kwa mchezaji wa kigeni.
Sawa, la mwisho sasa, kwa faida ya soka letu nadhani ni ina afya.
Kwangu mimi ina afya kubwa sana, kwa sababu wakiwa wachezaji wazawa tunanufaika nao, kwa sababu kwanza umri wao wachezaji husika, mchezaji kama Jean Charles Ahoua ukimpata kwenye umri alionao, kuna faida ambayo utaipata the team, na ukizingatia 2027 tutakuwa wenyeji wa AFCON, sio? Lakini sasa ukija kwenye upande mwingine haina matokeo mazuri sana, kwa sababu hawa ni wachezaji wazao wa kigeni, unawabadilisha kuwa wachezaji wazawa, maana yake itakuwa ni kila baada ya miaka 5 unapaswa kufanya hivyo, kwa sababu wachezaji wataenda, kuna muda umri utaisha na watakuwa ni Watanzania, lakini hawana mchango tena kwenye taifa. Kikubwa kwa hivi sasa ni namna ambavyo sisi tunaweza tukazalisha wachezaji wetu kama sisi ambao watakuja kutusaidia baadaye. Lakini ukija kwenye faida ya namna ambavyo tunaweza tukanufaika nao, inawezekana kwa muda mfupi tukanufaika nao, lakini tukawanyima nafasi wachezaji ambao walipaswa kuwa chaguo la kwanza, kwa maana tungewazalisha sisi wenyewe tungenufaika nao pakubwa kuliko ambavyo tungewachukua wachezaji ambao tayari age yao inakwenda kuishia. Mchezaji kama umpate mchezaji sasa hivi kama mchezaji kama nani, mchezaji ambaye umri wake ni mkubwa pale Simba, kwa mfano mchezaji kama Che Fondoh Malone, ama ukaenda pale Young Africa, Fabrice Ngoma, Khalid Aucho, ni wachezaji ambao watakunufaisha kwenye hizi nyakati za hivi karibuni, lakini baada ya miaka 5 mbele hautopata kile kitu kizuri ambacho ulikuwa unakitarajia kutoka kwao. Kwa hiyo kikubwa tuzalishe wachezaji wetu. Kama tunahitaji kuwa na wachezaji wenye ushindani wa hali ya juu, ni kuanzisha tu mikakati ya kuwazalisha wachezaji ambao watatufikisha huko. Yes, nafikiri ukisema upana wa kikosi na wingi wa wachezaji pia hakuna tofauti kubwa. Tofauti inakuja kwenye namna ya kuwatumia na namna gani ambavyo unapata end product yao kulingana na hao wachezaji ulionao.
Nafikiri rotation ambayo imefanyika leo pia ilikuwa inaakisi kwamba aina ya mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye si mpinzani ambaye atakupa changamoto kubwa sana. Na ndio maana unaona kwenye eneo la katikati anaanza Duke Abuya pamoja na Shaken. Fullback anacheza Jonas Mkude, si moja kati ya wachezaji ambao wana hizo sifa za kucheza kama defender, lakini leo amelazimika kucheza hivyo sababu kuu unaona kashikashi yoyote ambayo walikuwa wanaipata mabeki wa Young Africans. Kitu kizuri ni namna ambavyo wachezaji wameweza kuishi kwenye mfumo wa mwalimu na kumpa ile end product nzuri ambayo wengi walikuwa wanaitegemea kwa maana ya matokeo. Binafsi kilichonifurahisha ni namna ambavyo Israel Patrick Mwenda ameuanza msimu wake akiwa Young Africans. Mechi yake ya kwanza akiwa Young Africans, mchezo wake wa kwanza anaondoka na assist mbili. Kwangu mimi kama utaniuliza man of the match kwa mchezo wa leo, nitamtaja Israel Patrick Mwenda. Unajua si kitu ambacho kila mchezaji anaweza kukifanya. Tunaamini mchezaji akiwa ni mpya ama anavyoingia kwenye kikosi kwa mara ya kwanza huwa anahitaji muda kuweza kusoma sifa za wachezaji wenzie na namna gani ambavyo anaweza akawa anakubaliana na mbinu za mwalimu kuweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini kwake imekuwa rahisi kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye amesajiliwa muda mrefu, manake wakati Young Africans alikuwa anajiandaa na mechi kadhaa ambazo zilikuwepo, kile ambacho kocha alikuwa anakitoa kwa wachezaji ni kama naye alikuwa sehemu ya kikosi, kwa maana alikuwa anapokea, sio? Lakini kitu cha pili ni namna ambavyo Jonas Mkude ameweza kucheza kama defender na ameweza kucheza kwenye ubora ule ule. Kwangu mimi kitu kizuri ambacho nimefurahia kwa Young Africans leo ni rotation ambayo imefanyika na kile ambacho amekipata, sio? Kwangu mimi nitampongeza zaidi Sead Ramovic, japokuwa bado ana kazi ya kufanya, kwa sababu mwisho wa msimu tutamdai mataji ambayo mojawapo ya mataji ambayo Young Africans msimu uliopita aliyatwaa ni pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa maana kwenye malengo hadi hivi sasa ya kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita ni kama kwenye michuano ya kimataifa ametoka, sio? Sasa kuna vitu viwili ambavyo anaviangalia, ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Kama atafanikiwa kutwaa, maana yake pongezi itaenda, kwa maana ni mwendelezo wa kile ambacho Young Africans alikuwa nacho msimu uliopita. Lakini kama itatokea moja kati ya hayo mataji akashindwa kuyatwaa ama akashindwa kuyatwaa yote, tutarudi kuangalia Yanga ni ameferi, kwa sababu tutamdai mataji ambayo msimu uliopita aliyapata na msimu ameshindwa kuyapata. Na ukiangalia aina ya wachezaji ni wale wale, mabadiliko ni machache sana. Kwa hiyo Sead Ramovic ameuanza vizuri CRDB Federation, lakini bado ana kazi ya kufanya, kwa sababu huku anakotoka na huku anakoenda, maana yake kuna changamoto mpya ambayo ataipata kulingana na aina ya opponent ambayo atakutana nao.
Kwa hiyo tumeona namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanajinasibu kwamba baada ya wao kuondoshwa kwenye mashindano ya kimataifa, tabu nyingine imehamia kwenye hii michuano iliyosalia, kwamba baadhi ya vilabu sasa wanaona shughuli ile ya hasira za Yanga kwenye michuano ya kimataifa imehamia huku kwenye michuano hii iliyobakia, kwa maana ya CRDB Federation na NBC Premier, kwamba moto utawaka. Performance ya Yanga ambavyo unaiona tunaweza kusema kwamba tayari Yanga wamesahau kilichotokea kwenye ligi ya mabingwa.
Bado ni mapema kusema hivyo, kwa sababu kwanza katika malengo ambayo walikuwa nayo msimu huu ni aidha robo finali ambao walifika msimu uliopita ama nusu finali, kwa sababu msimu uliopita walikuwa na kiwango kizuri sana na wakatolewa kwa aina ya mazingira ambayo walikuwa ni ya kutatanisha, sio? Goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini bado hawakupata hiyo nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Na ukizingatia kwenye hii michuano kama unafika level fulani kuanzia robo finali ama nusu finali, kiasi cha pesa ambacho unakipata ni kikubwa. Na nafikiri hata nguvu ambayo iliongezwa msimu huu kwa maana ya aina ya wachezaji ambao walikuja, nia ni kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini no doubt tayari wameshatoka. Sasa nini ambacho kinafuata baada ya wao kutoka kwenye michuano ya kimataifa? Maana yake ni kama wachezaji wamepunguziwa majukumu, mmeshindwa kutufikisha kwenye malengo ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa, kilichobaki ni kwenye ligi. Na ukija kwenye daraja la ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Young Africans, inawezekana ikawa ni rahisi sana kuweza kufikia kule ambako wanahitaji, kwa sababu Simba kuongoza ligi si kigezo ya kwamba tayari Wamechukua taji, kwa maana si kigezo cha kwamba Young Africans msimu huu ana wakati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ziko nyakati ambazo amewahi kuongoza ligi Fountain Gate, akaongoza Singida Black Star, lakini bado Young Africans aliweza kutokea nyuma na akaenda kutoa hilo taji husika. Nakumbuka hata msimu uliopita ligi wakati inaanza, kuna nyakati aliongoza Simba akaja akatoka akawa Azam FC, lakini baadaye taji likaenda kwa Young Africans. Kwa hiyo hivi sasa kwa Young Africans wakilala wakiamka mataji ni mawili, CRDB, NBC Premier League. Maana yake changamoto iliyopo ni namna gani ambavyo watakuwa wanajiandaa na opponent ambao wanakwenda kukutana nao kuhakikisha wanafikia hayo malengo. Hicho kitu cha kwanza, lakini ni salamu tosha zinatumwa kwamba kwa wapinzani wao kwamba tumetoka kwenye michuano ya kimataifa, lakini malengo kwa hivi sasa ni kwenda kutetea mataji yote ambayo msimu uliopita tuyatwaa, na ndo kitu ambacho hivi sasa inawezekana Sead Ramovic amepewa, kwa maana jukumu la kwanza ni kurudisha haya mataji, kwa sababu ndo mataji pekee ambayo yanampa nafasi ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini ukamtaja kama miongoni mwa timu kubwa kwenye ligi kutokana na aina ya mataji ambayo anachukua. Na ukija kwenye hii ligi ya CRDB Federation Cup ndo timu pekee ambayo imechukua mara nyingi, imechukua mara tatu mfululizo. Ukija kwenye NBC Premier League ndo timu pekee ambayo imechukua pia mara nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa hivi sasa Young Africans mawazo yote ni kuhamishia kwenye haya mashindano ambayo yamesalia.
Sawa, kwa ufupi kutokana na muda wetu, kwanza nikuulize swali na utajibu kama Mtanzania, issue ya wachezaji wa kigeni kupewa uraia, wewe kwa upande wako, kwa mtazamo wako, kwa umri wako, kwa elimu yako, unaitazamaje kwenye midhania hasa upande wa soka letu? Lakini je, kwako unaona ni sahihi na haina shida yoyote na ina faida kubwa? Hiyo ni moja. Lakini pili, Ahmed Ally afisa habari mawasiliano wa klabu ya Simba, yeye alisema ni kweli wao wameombea wachezaji wao 9 waweze kupata uraia wa Tanzania. Ally Kamwe yuko Misri kwenye maandalizi ama kwenye draw ya michuano ya AFCON. Mpaka sasa Yanga na Azam wako kimya. Unadhani Yanga hawapaswi kuingia kwenye huu mkumbo, waachane nao?
Kwangu mimi nafikiri ukiniuliza hilo swali nitalijibu kwa pande mbili tofauti. Kitu cha kwanza nitakuja kwenye upande wa vilabu husika kwa maana ya taasisi. Lakini kitu cha pili nitakuja kwenye mchango wa nini tutakipata baada ya kuwa nao wachezaji, sio?